Kwa uchambuzi wa tamthilia kali unazozipenda za nje na ndani ya Tanzania, usiache kusubscribe The Empire TZ. Najua wengi hamjui huyu ni nani hasa. Mnakumbuka ile mama Neema, Neema alimwacha na siku 8? Basi Neema mwenyewe aliachwa na siku 8 ndio huyu hapa katika ule wimbo wa 20%. Miaka ile tulikuwa wadogo wadogo tu. Mimi pia nilikuwa na rika la huyu mwanadada, kwa hiyo tulikuwa tunaona hey, jamani maskini Neema. You know, na siku hizo teknolojia ilikuwa haijakuwa, kwa hiyo tulikuwa tunaamini kwamba ni kweli yale ambayo anapitia anakuta. Lakini sasa huyu mwanadada katika sanaa yake amekuwa kila siku anapatiwa sini za namna ile ile za kulia, mateso, maumivu, na mambo mengine kama hayo. Na leo hebu tuangalie hii tamthilia ya Jua Kali, sini hii hapa ambapo ameenda kudanga, akamwibia danga hela na hajawahi kudanga, yani kudanga na maPDG, anadangaga tu na Anko Zumo. Sasa okay, take a look.
Unafanya nini?
Nini daddy?
Ah, kumbe wewe mwizi.
Mimi haki ya Mungu, mimi sio mwizi daddy, mimi sio mwizi.
Unaniibia hata mimi mfadhili wako?
Mimi? Ah, sio mimi. Naomba funguo.
Wewe. Nakwambia hivi. Naomba urejeshe hizo pesa. Nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Pesa? Pesa gani?
Nitakuja kukufanya kitu kibaya nakwambia. Nipe pesa zangu. Mpumbavu mmoja wewe.
Sina hela yako. Haya, hii hapo pochi. Angalia. Ona, sina hela mimi.
Nitakufanya kitu kibaya wewe. Mpumbavu.
Sina hela. Nisamehe. Nisamehe zangu. Nisamehe, sijawahi kuiba mimi.
Mwizi mmoja wewe.
Nisamehe.
Kuja peke yangu kutafuta hela wanaiba. Mwizi mmoja.
Nisamehe. Nisamehe daddy.
Mpumbavu mmoja. Mpumbavu.
Naweza kusema kwamba mwanadada hapa ni ana kipaji kwelikweli, hasa ukiangalia hii character ambayo imebeba hisia kwelikweli, na of course imereflect maisha ya Watanzania wengi, wasichana wale wenye maisha magumu hasa hasa, na wakaamua kujiingiza katika dimbwi la kudanga. Mwanadada hapa hajapenda kudanga, yani yeye kilichomsababisha mpaka kwenda kudanga ni hali ya nyumbani kwao. Mama yake anaumwa, kaka yake anaumwa, hawawezi hata kunyanyuka, na msaada uliobaki ni yeye. Na yule ambaye anachepuka naye Anko Zumo ambaye anampatiaga vipesa pesa, na yeye tayari sasa hivi Mama Ashura ambaye ndio mkewe anaonekana kukaba mpaka penati. Kwa hiyo mwanadada ameamua kujiongeza kwa njia hii hapa ambayo ameshauriwa na Anko Zumo of course, lakini pia amemtokea puani. Kwa hili ni funzo la kujifunza hapa, ni heri ukauza hata maandazi ukafanya biashara ndogo ndogo kuliko kudanga. Madhara yake ndo haya hapa, naweza kakuitia mwizi ikala kwako. E bwana, usiache kusubscribe.